Mwana ukuu wa Mwafrika IBM Channel, na bado tunaendelea kuwapa taarifa mbalimbali ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, na vita hivi vinaendelea kila siku kuchukua sura mpya, na bado tena huku dunia ikiwa katika kushangilia ushindi wa Donald Trump, na bado tunaona je, ni nini kitakachoendelea kufuata hapa. Lakini sisi tumejikita hapa kukupa taarifa na maarifa ili uweze kuelewa ni nini hasa kinachoendelea huko kwenye uwanja wa kivita huko kati ya Urusi na Ukraine. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mchambuzi hapa wa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hasa siasa za dunia na mambo kadha wa kadha, mwana ukuu wa Mwafrika. Na katika hivi vita vinavyoendelea, nafikiri mnakumbuka kulikuwa na kisa ambacho nchi za magharibi zilikuwa zinalalamikia. Na kisa hiki kukilalamikia ni kuwa Kim Jong Un ameingiza jeshi lake katika uwanja wa vita, ingawa hawakuwa na taarifa za moja kwa moja kuwa ili jeshi lililoingia huku kupigana kwenye uwanja wa vita kama limeonekana moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Na hapo hizi taarifa aliyekuwa amezitoa kwanza alikuwa, tunakumbuka, alikuwa ni Korea Kusini, kwa sababu Korea Kusini ni washirika wazuri sana wa mataifa ya magharibi hususan Marekani. Kwa hiyo wakawa wametoa hizi taarifa na wao wakataka waruhusiwe pia na wao pia vile vile ili waingie waende wakapambane upande wa Ukraine, wakapigania upande wa Ukraine. Na wakati huo kuna migogoro kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Nafikiri hilo jambo mnalikumbuka vizuri sana. Sasa ni kuwa watu hawajamsoma Vladimir Putin. Vladimir Putin huyu bwana ni very strategic man. Ni mtu wa mikakati haujawahi kuona. Putin ni mtu mwenye akili kuliko wazungu wote unaoweza kuwachanganya Ulaya. Yaani chukua akili za wazungu wote tupia kwenye dustbin. Lakini Vladimir Putin ni mtu mwenye akili mno. Na kama ni vita ya propaganda, Vladimir Putin yule ni mtaalamu. Na kama ni vita hii ya kupigana, hiyo ndio usiseme. Jeshi la Urusi liko fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani na bado liko linaendelea kusonga mbele katika uwanja wa vita. Sasa kumbe bwana, huu ulikuwa ni mkakati ambao Putin aliamua kuufanya kwa sababu ya Volodymyr Zelensky amekuwa akisapotiwa silaha, na huyu Vladimir Putin ametamani sana kuivuruga vuruga kabisa Ukraine. Lakini ukumbuke, ndio maana huyu anaitwa mtakatifu wa vita. Utakatifu wa vita unaanzia wapi? Kwa sababu utakatifu unaanzia kwenye maeneo kama haya ambayo nitaenda kuyabainisha hapa uweze kuelewa. Watu wengine tukimuita Vladimir Putin baba mtakatifu wa vita, watu wengine huwa wanasema hapana, nyinyi kwa nini mnasema hivyo? Lakini nitakuja nikuambie utakatifu wake uko namna gani. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, Vladimir Putin haui watoto, haui wa mama wasiokuwa na hatia. Vladimir Putin haendi na kuwaambia watu mkitaka mkae salama tusiwaue, semeni au Hamas walipo. Alafu ndio hiyo sio kupigana vita ya takatifu. Vita takatifu, pambana na askari, achana na wamama, acha kuonea watoto, acha kuonea watu ajabu ajabu. Wewe nenda kapambane na askari. Kwa hiyo Vladimir Putin huwa hafanyi. Sasa iko hivi, ni kuwa hawa askari wa Korea Kaskazini kweli wameenda huko katika uwanja wa vita, lakini hawajaingia kupigana vitani. Naomba unielewe vizuri. Hawa askari wa Korea Kaskazini wameenda huku Kursk huku ambako ndio maana Kursk nimekuwa nikikwambia iko karibu sana na mkoa wa Sumi wa Ukraine, ambapo sasa Sumi hawa NATO pamoja na jeshi la Ukraine na washirika wao waliamua kupeleka vikosi pale Sumi ili kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya Urusi, wakidhani kuwa wataishtua Urusi kuingia pale ndani ya Urusi, Urusi aache kulinda yale maeneo huku ukanda wa Donbas, aende akalinde maeneo, akalinde mpaka, kwa sababu hawa adui wameingia ndani ya Urusi. Kumbe hawakujua kuwa pia ulikuwa ni mtego ambapo Vladimir Putin alipaacha wazi ili waingie wajichanganye awakaange vizuri. Ndio maana nikakwambia huyu ni mtakatifu wa vita, ana mipango mikubwa sana. Kumbuka Vladimir Putin ni jasusi huyu jamaa. Alikuwa jasusi wa zamani wa KGB, wana mafunzo ya kila namna. Sasa jasusi umlete awe vitani wakati Kwa hiyo nafikiri mnanielewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa waletwe hawa askari wa Korea Kaskazini wakae pale kwenye ile kambi wakidai kuwa ni kuwafundisha mafunzo ya maana wao hawana uzoefu wa kuingia vitani moja kwa moja. Ndio wako fiti fiti sana hao askari wa Korea Kaskazini, lakini hawana uzoefu wa kuingia vitani. Kwa hiyo wamepelekwa pale wafundishwe sasa yani wapate experience ya kuingia vitani, lakini hawajaenda kupigana. Ukumbuke hilo, hawajaenda kupigana. Kwa hiyo sasa wanachokisubiri ambacho Putin sasa, kwa nini amewapeleka wale askari wa Korea Kaskazini pale? Na wamekubaliana na Kim Jong Un. Na wakati huo tunakumbuka walisema kuwa Kim Jong Un kumpa silaha Vladimir Putin na kumpa askari waende kule. Vladimir Putin naye ametoa chakula kama tani 7,000 nafikiri, tani milioni 7 au ngapi? Yes, tani milioni 7 nadhani kupeleka Korea Kaskazini. Kwa hiyo hivyo. Sasa kwa nini sasa askari wamekaa pale? Wamekaa pale ili Volodymyr Zelensky awashawishi hawa wakubwa zake wanaomsapotigi silaha kuwa huyu Vladimir Putin ameleta hapa hawa askari wa Korea Kaskazini, kwa maana yake Korea Kaskazini imeingia kupigana. Kwa hiyo mniruhusu sasa na mimi niweze kufanya nini? Niweze kutumia, kwa sababu kumbuka hizi nchi za magharibi zimemwekea vikwazo Volodymyr Zelensky asitumie makombora ya masafa marefu kuishambulia moja kwa moja Urusi, ingawa yeye alibainisha targets ambazo anaweza kazishambulia ndani ya Urusi, lakini walimwambia hapana, usifanye hivi na usishambulie Urusi moja kwa moja, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeingia kwenye mgogoro. Na Putin alisema nitaangalia kama huyu Volodymyr Zelensky atashambulia Urusi, nitaangalia hizi silaha alizozishambulia zimetoka taifa gani, alafu mimi nitasema vizuri, nitaongea vizuri na hilo taifa. Ndio maana wakawa wameogopa hilo jambo, wakasema no, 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 sasa wewe usifanye hivyo. Kwa wakawa wamemuwekea vikwazo. Sasa Putin anamtafuta nani? Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo itakuwaje? Ndio maana hawa askari sasa wa Korea Kaskazini ikabidi waende, wako pale na wamekaa pale. Na sasa hawa NATO wanawaona, sio kuwa hawajawaona, na Umoja wa Ulaya umewaona, sio kuwa hawajaona, lakini wanaogopa kupiga pale, kwa sababu wakipiga pale itakuwa wao ndio wameanza ukorofi. Itampa uhalali Vladimir Putin sasa wa kutumia manyuklia aliyonayo kupiga nchi zao moja kwa moja. Sio tu Vladimir Putin, kwa sababu Kim Jong Un naye kiduku naye ataingia kazini, kwa sababu vijana wake wamepigwa na vijana wake walikuwa wako kwenye mafunzo. Nafikiri unanielewa vizuri hii point nikiongea hivi. Kwa sababu huyu atamaindi vijana wake amewapeleka kwenye mafunzo waende wakapate uzoefu na experience ya kupigana vitani, alafu hawa wameweza kuwa, yani akifa hata askari mmoja tu wa Korea Kaskazini, hapo patainuka vita. Ndio maana na wao hawa ni wajanja, watu wa magharibi wamesoma ile wakaiangalia wakaona hapana, hapa kuna mtego hapa. Ndio maana unaona Zelensky sasa kwa sababu ya bangi anazovuta yeye akawaambia kuwa jamani, huku nimewaona askari wa Korea Kaskazini, sasa mmeona mpaka Korea Kaskazini imeingia kupigana vita, sasa niruhusuni basi nitumie hizi silaha za masafa marefu kuishambulia Urusi moja kwa moja. Wao umeona na wao wamelifikiria hili jambo, wakaona hapana, kwa sababu akifa hata askari mmoja tu wa Korea Kaskazini, manake hiyo wametangaza vita vya moja kwa moja na Korea Kaskazini yenyewe, sio tu Urusi. Na ukumbuke hawa wamewekeana mikataba kuwa ukishambulia Urusi umeishambulia Korea Kaskazini, ama ukishambulia Korea Kaskazini na Urusi pia na yenyewe itaingia kupigana. Sasa waungane, kwa sababu kumbuka haya yote mataifa ni mataifa ya nuclear, ya nuclear states. Sasa waungane pamoja, waweke haya manyuklia yao, alafu waanze kudili na wewe Mfaransa ambaye ulimpa hizo scalp huyu nini Zelensky, ukamwambia ruhusa kutumia uweze ukavamie kule, alafu afe askari mmoja. Au waungane kukupiga manyuklia wewe Ujerumani, ambaye wewe Ujerumani umempa hizo Taurusi huyu Zelensky ili aende aivamie Urusi ya moja kwa moja, matokeo yake yanakuwa ni. Ndio maana unaona watu wa Ulaya au watu wa Magharibi wameusoma huo mchezo wakaona hapa hapana, hapa hapafai, hii ni mtego, na mtego huu tusipokuwa makini kwenye huu mtego tutaingia, na Vladimir Putin atatuingiza hapa kwenye huu mtego. Ndio maana unaona hawa watu Sasa wameamua kuwa wako smart kichwani, wameamua hii hapana, hii wacha tuache tu hivyo hivyo. Kwa ndio matokeo yake. Kwa Putin kupeleka pale awa askari wa Korea Kaskazini na kumwambia Kim Jong Un tupeleke pale askari, huu ni mpango madhubuti, ni mpango mkakati. Ndio maana Vladimir Putin anaitwa huyu ni mtakatifu wa vita, kwa sababu ya mipango na mikakati aliyonayo, hasa akiamua kwenda kuingia kupigana vita. Huyu ndio mtakatifu wa vita Vladimir Putin, kama amsemavyo nani huyu wa Chechnya, Ramadhani Kadyrov, huwa anamuita huyu mtakatifu wa vita. Kwa hiyo matokeo yake ndivyo. Kwa hiyo mtakatifu wa vita pamoja na askofu mkuu Kim Jong Un, askofu mkuu wa dunia, wakiungana hivi pamoja, usidhani kuwa ulimwengu wa magharibi utakuwepo, hautakuwepo. Ndugu zangu, ndio taarifa ambayo nimeona niwaletee. Ninawashukuru sana kuendelea kutufuatilia katika chaneli hii na uchambuzi wetu huu. Asanteni pia sana kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutufuatilia zaidi. Asanteni.